Baba, tunafungua mioyo yetu mbele zako, tukisema ya kwamba Baba unastahili, maana wewe ni Mungu wetu umwaminifu. Baba, wewe hubaki kuwa mwaminifu, kama vile neno lako linavyosema ya kwamba wanadamu wanaweza wakawa wasiwe waaminifu, lakini uaminifu wako ni wa milele. Wewe huwa mwaminifu asubuhi, wewe ni mwaminifu hata mchana, wewe ni mwaminifu hata jioni. Tunaishi kwa sababu ya uaminifu wako, ewe Bwana. Nasi Baba, mchana wa leo tunajiunganisha na neema yako katika ibada hii ya mchana wa leo. Bwana, tumeinua sifa zetu mbele zako, tumetoa miili yetu Mungu wetu kama dhabihu kwa sababu ya kukuabudu. Bwana, ukapokea ibada hii. Bwana, ukatutembelee katika ibada hii. Twanyenyekea mbele zako, tunakuita ewe Mungu wa majeshi. We love you, Lord. We love you, Jehovah Master. We give you all the praises and all the glory. We worship you, Lord. You are marvelous in this place, dear Lord. We thank you, Father, for Lord you are about to do. We want to thank you, Father, in advance. Because, Lord, as we stand in your presence, we know, Lord, that anything can happen, oh dear Lord. We are open before you, Lord. The Lord, you may speak to us. Lord, you may show us your power. Lord, you may send your power, oh dear Lord. Have your way, oh God. Have your way, Holy Spirit of God.
Ninakupa sifa Bwana.
Rabasekendere mazanda.
Oh, ninakuinua Yesu, ninakuabudu Bwana.
Mayanda rabaseketerere baboriandilima. Yes, Lord.
Oh,
Father, we thank you. Ritere mazanta. In the name of Jesus. Bwana, haujashindwa na lolote. Tunakuabudu Mungu wetu. Tunakuinua. Father, we love you.
Asante, asante Bwana, asante Bwana.
Father, we bless you. We love you, Jesus.
We worship you, Jesus.
Father, we honor your name. Oh Lord, you are so good.
Hallelujah.
Father, you are so faithful.
Oh,
You reign. Father, you reign in your throne. You are enthroned in your throne, Father, this morning. Above you there is no one like you. We exalt your name, O dear Lord, as we approach.
we worship you, Jesus.
Father, as per your word in the book of Hebrews, chapter 1, verses number 16, let us approach the throne of grace with boldness. The Lord, we may get mercy before you. Lord, we may attain grace that will help us, my Father, in the times of need. Bwana, tunaomba tunaposongea kiti chako cha neema kwa ujasiri asubuhi ya leo, ili Bwana tukapate rehema. Twahitaji rehema zako. Kwa mara nyingi Baba tumefanya makosa, tumeenda kando na njia zako, tumejiongoza kwa akili zetu na tukaondoka katika njia zako. Ndipo Bwana tunasogea mbele zako tukiomba rehema zako Mungu wetu, tukiomba Bwana ukatujalie neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ndipo Bwana twamimina mioyo yetu mbele zako, tuna haja na wewe, hatuna msaada mwingine. Msaada wetu hautoki mahali pengine, hautoki mashariki, hautoki magharibi, wala kaskazini wala kusini, bali msaada wetu Mungu wetu wala hautoki kwenye milima, hautoki kwa wanadamu, bali msaada wetu unatoka kwako. Wewe ndiye msaada wetu, e Mungu wetu. Biblia inasema ya kwamba wengine watataja mafarasi na wengine watataja magari, bali sisi Bwana mchana wa leo vile tumekusanyikana hapa Mungu wetu, hatuna mwingine wa kumtaja, bali tutataja jina lako Bwana. Ewe Bwana Jehova, Bwana Mungu wa majeshi, ni wewe tunayekutaja katika ibada hii. Bwana, pokea ibada hii, pokea maombi yetu Mungu wetu. Asante Mungu wetu, tunakuabudu Mungu wetu. Bwana, tunaomba amani yako katika taifa letu la Kenya. Wewe ndiye mfalme wa amani, na tunaomba amani yako. May your peace prevail, Lord, in our land. In the name of Jesus Christ, we pray, my Father, for our land. Where, Lord, we have gone astray. Where, Lord God, we have offended you, Lord. We are praying, Father, for your mercies, oh dear Lord. The Lord, you may restore your peace in our nation, oh dear Lord. Tunaamini utulivu ndani ya taifa letu, ewe Jehova. Taifa letu halitakuwa taifa la misukosuko, bali tunaomba utulivu ndani ya taifa letu.
Baba, tunapotazama serikali ambayo Mungu wetu umetupatia ya kwamba kila wanastahili kufanya, wacha wakaweze kufanya, ewe Mungu wetu. Tunapomuinua president wetu mikononi mwako, tunamwombea president wetu Mungu wetu, Bwana ukamjalie hekima. Naomba moto wa Mungu usizime ndani yake, naomba hofu ya Mungu isizime ndani yake Bwana, pamoja na wale wanaoongoza nao, ewe Bwana. Naomba Bwana ukawape mwongozo na mwelekeo ulio wa kiungu wanapoongoza taifa Bwana, wakaweze kuwa na kilio, wakaweze kuwa na mzigo kwa sababu ya taifa hili, ewe Bwana. Tunaombea taifa letu hata hali ya uchumi Baba, ukaendelea na kuponya hali ya uchumi ndani ya taifa letu. Tunazidi Baba kuomba amani, amani, amani yako katika jina la Yesu Kristo, kukawe na utulivu, kaweze kuwa na mshikamano Baba. Naamini ya kwamba taifa letu litasonga mbele. Kila vikwazo za shetani, kila uadui adui anainua ndani ya taifa letu, tunakataa roho ya uadui, tunakataa roho ya uadui ndani ya taifa letu, roho ya mgawanyiko, ewe Bwana, tunakataa, tunakataa katika misingi aina yote, iwe ni ya ukabila, iwe ni wa vyama, iwe ni kiimani. Baba, tunakataa kila mgawanyiko ndani ya taifa letu. Tunaomba amani na utulivu.
Tawala Bwana.
Rata sakayanda labo. We declare that our Lord is blessed. We declare our Lord is blessed. Kenya, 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 you are blessed. Kenya, you are blessed. We declare peace. We declare peace for you, Kenya. We declare peace for you, Kenya. You shall enjoy peace. Kenya, you shall enjoy peace. Kenya, you shall enjoy peace. We are not going to fall in the name of Jesus. Kenya, you are going to stand in the name of Jesus. Bwana, tunalibariki jina lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Haleluya, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Glory to Jesus. Father, we love you. We worship your name. Hallelujah. Hallelujah. Sema, my life, my life will never, ever, ever remain the same again.
My life, my life will never, ever, ever remain the same again.
Maisha yangu hayatabaki vile tena katika jina la Yesu.
Maisha yangu hayatabaki vile tena katika jina la Yesu.
Amen. Sinikupe nafasi usalimie watu wawili, watatu, wanne. Karibisha katika ibada, mwambie mchungaji amekusalimia. Nilitamani nifike hapo nikusalimie, lakini naomba kwa niaba yangu kasalimie hao watu wawili watatu, mwambie mchungaji amewasalimia. Amen. Hallelujah. Amen. Let us appreciate praise and worship team. Let us appreciate our team, praise and worship team. God bless you. God bless you. Amen. Hallelujah. So nitaomba wale wako mbali sana upande huu, please naomba tu tusonge songe kidogo, tusikae kama tumetawanyika sana. Acha tukae ya kwamba we are in order. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka, ninampenda Yesu. Kwa wale ambao tuko nao mtandaoni, majina ni Pastor Charles Munga, mchungaji Deliverance Church Taveta. Ninampenda Yesu. Ninafurahia kuona siku ya leo. Ninapokuona pia ninafurahi. We kwangu ni mtu wa maana sana, unanitia moyo ninapokuona. Ninajua kwamba tuko wengi ambao hatujarudi nyuma, tunasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Najua mtumishi mmoja wa Mungu alikaa, nafikiri ni Elia, anaangalia, anaona mambo haijakaa vizuri, anasikia ajinyonge, anasikia ajiondoe uhai, lakini sauti ya Bwana inamnenea, inamwambia kwamba hapana, kuna wengine 7,000 ambao haijainamia miungu ya Baali. Bwana asifiwe sana. So ninajua kwamba hata ndani ya mji wa Taveta kuna watu bado wamemsimamia Yesu. So ninapokuona wewe, najua wewe ni mmoja hao ambao wamemsimamia Yesu, na ni ombi yangu ya kwamba tukazidi kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Karibu sana katika ibada. Praise and worship team, Mungu awabariki sana kwa nafasi yenu ambao umetuongozea ibada. Tunasikia kutika moyo sana tunapowaona, na pia ninapoona kila mmoja amekuja. Kwa hivyo karibu sana, ikiwa ni mgeni umetutembelea na kuja kuabudu pamoja na sisi, God bless you so much. You are welcome na Mungu akubariki sana. Ningetaka tuwe na sehemu pia ya kusikia Mungu anasema nini kuhusu wewe. Amen. Because God is still saying something. Geukia mtu mwambia kwamba God is still saying something. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Mungu bado hajamalizana na wewe. Mungu bado hajamalizana na sisi. Bado ana kitu ako nacho kwa sababu yetu. So we are still in the making of God. So mimi ninafurahi maana najua kwamba kila kuchao kuna jambo jipya Mungu ameweka kwa ajili yangu. So ninapopiga hatua najua kwamba kuna hatua ingine Mungu ananipeleka. Sipigi hatua ya kurudi nyuma, lakini najua kwamba Mungu ananipigisha hatua nikaweze kusonga mbele. Na naamini ya kwamba mchana wa leo tunapoenda kusikia neno la Mungu, najua kwamba tutaenda kubarikiwa. Bwana asifiwe sana, maana najua kwamba neno la Mungu limebeba uhai, kama vile ninavyosema katika kitabu cha Yohana ya kwamba neno la Mungu ni roho na pia liko na uzima. Na ndio hilo neno ambalo nimelete mchana wa leo, kwa sababu liko na uzima. Ukilibeba vile Mungu anavyotaka na kuhakikisha kwamba litalete uzima katika maisha yako, na ukienda kinyume na hilo neno, basi uzima haumo ndani yako, kuna mambo itaanza kuharibika. Ni katika kitabu cha Deuteronomy 32 and verses 47 ambao ukisoma hapo Musa, imefika wakati Musa anataka kupeana usukani kwa Joshua, na kuna mambo Mungu alimwambia aambie wana wa Israeli, na akawaelezea Mungu amesema, kwa sababu Mungu anamwambia Musa ya kwamba nitaka uwape watu hawa tahadhari kwa sababu ya mahali ambapo nataka niwaingize, kwa sababu ninaona vile hao wako wakienda huko kuna mambo wataenda kufanya ambao sio mazuri, na kuna mambo itawatokea. Na ndipo katika ule mstari wa 47 ndipo anaambia wana wa Israeli kwamba this instruction that I have given to you, they are not empty words. Bwana asifiwe sana. Anawaambia kwamba these are not empty words, na anasema ya kwamba because in them they carry life. Kwa hivyo maneno haya sio maneno matupu. Neno hili ambalo Mungu ameniambia nikuelezee, haya maneno sio maneno matupu, bali maneno haya yamebeba uhai. Na anaendelea kuambia kwamba and by obeying them you will enjoy long life in the land. Na katika kutii haya maneno you shall enjoy long life, which means ya kwamba neno hili ukilitii na kuliamini you will enjoy long life, kwa sababu limebeba uzima, basi utafurahia uzima. Amen. Katika nchi ninayokupeleka utafurahia maisha katika nchi ninayokupeleka. So mchana wa leo tunapoenda kusikia neno la Mungu, wacha ujue ya kwamba sio maneno matupu. They are not just empty words, but they are words that carries the breath of God. Hallelujah. They are words that are inspired na Roho Mtakatifu, limehuishwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ninapokuja, sio kama maneno mengine, sio kama vile labda kiongozi atasimama na ongee maneno, lakini ya kwamba lina jambo la kitofauti. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So mchana wa leo ningetaka niongee juu ya our service to God or serving God, hali yetu ya kumhudumia Mungu au kumtumikia Mungu. Amina. Kuna hali hiyo ya kumtumikia Mungu na kumhudumia Mungu. Na niseme ya kwamba our love for God is manifested. So our love for God and our honor to God is manifested by the way we serve God. Ya kwamba upendo wetu kwa Mungu na heshima yetu kwa Mungu huwa inadhihirika kupitia jinsi tunavyomtumikia Mungu, jinsi tunavyomtendea Mungu kazi, jinsi tunavyotii. Maana kumtumikia Mungu inamaanisha ya kwamba it is doing the will of God. Kumtumikia Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kuna yale mambo, kuna maagizo Mungu ako nayo angetaka ufanye. Kuna kitu Mungu anatarajia kutoka kwako. Mimi nikwambia kwamba hata wewe kuwa ndani ya hii kanisa, Mungu amekuleta ndani ya hii kanisa na anajua kwamba kuna kitu umebeba, kuna kitu anataka ufanye ndani ya hii kanisa. So hauko tu hapa kwa bahati mbaya, hauko hapa tu kuongeza idadi ya watu, hauko hapa tu kuweka joto kwenye viti, but there is something that God is demanding from you.
Kuna kitu Mungu anahitaji ufanye. Bwana asifiwe sana. Na niongezee niseme hivi ya kwamba hata mimi na wewe kuwa ndani ya huu mji wa Taveta, kuna kitu Mungu, there is a godly assignment. There is a divine assignment. Mungu amekuweka ndani ya huu mji. Najua kwamba wewe umekuja hapa ukiwa mfanyi biashara, umekuja hapa sababu ulipigwa transfer uje ufanye kazi kwa ofisi. Na mimi nataka nikwambia kwamba huo ulikuwa ni mlango wa kutumika wewe uingie ndani ya huu mji. Bwana asifiwe sana. But there is an assignment for God that you need to do. Ya kwamba kuna jukumu la kiungu. Sijui kama tunaelewana na mtu. Haleluya. Geukia mtu mwambie wewe kuwa Taveta sio tu kufanya biashara, lakini hiyo biashara ilikuwa ni malango ya wewe kuingia ili ukafanye kazi ya Mungu. Haleluya. So kuna kitu Mungu anatarajia kutoka kwako hata ukiwa kule nje. Kuna mambo inahitajika uwe nayo ambayo inadhihirisha kuna kitu cha kiungu kiko ndani yako. Amen. Mambo unayoyafanya, mienendo yako pia inadhihirisha, inasababisha watu wanamtamani Mungu. Kuna mambo utafanya itasababisha watu hawasikii mguso wa Mungu, maana wanaona wewe na yeye anaona hakuna tofauti. Lakini kuna mambo utayafanya pale nje, kuna hatua utaanza kuchukua na kufanya kule nje ambayo itatia ufalme nguvu. Ndipo nasema ya kwamba hata wewe kuja ndani ya huu mji haukuja tu kwa sababu ya biashara, but kusudi kubwa la Mungu kuleta katika, maana alitafuta ni njia ipi atatafuta ya kukuleta katika huu mji, akaona ya kwamba atakupa wazo la kuja kufanya biashara. So ulipoingia ndani ya huu mji, ningetaka ukaweze kufunguka na uone ya kwamba kuna kitu nastahili kuweza kufanyia Mungu. Haleluya. Na mimi nasema ya kwamba sio hasara kufanyia Mungu kazi. Amen. Sio hasara wewe kutumika katika hii huduma. Sio hasara wewe kujinyima ili uone ya kwamba kazi ya Mungu imefanikiwa. Saa ingine unachukua mzigo na kuomba kwa sababu ya mji huu wa Taveta. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo unaona ya kwamba haendi vizuri ndani ya huu mji. So kile unaona ya kwamba hii inaleta aibu kwa Mungu, na ili isilete aibu kwa Mungu, maana huu mji ni mji wa Mungu. Amina. Huu sio mji wa shetani. Huu ni mji wa Mungu. Kwa hivyo ni ya kwamba ni mimi na wewe to raise standard ya kiungu ndani ya huu mji, na mimi nachukua jukumu la kuombea huu mji, maana kuna mambo labda hayako sawa. Kwa hivyo una nafasi ya kufanya ili uhakikishe ya kwamba sura ya kiungu iko ndani ya huu mji. Watu hawakai tu shakarabagara, lakini kuna kitu cha kiungu, kuna mbegu ya kiungu imepandwa ndani ya huu mji. Na ndipo nasema ya kwamba na wewe katika kujinyima mambo mengine ili kuinua ufalme, nasema ya kwamba it is not in vain, sio hasara, and you will not regret serving God. And if you are serving God honestly, God will not disappoint you. Kama utamtumikia Mungu kwa huo uaminifu, nasema ya kwamba Mungu hatakufanya utahayarike, lakini naamini ya kwamba Mungu atakutetea. Hata saa zingine kunaonekana kama kuna mambo hayako sawa, but at the end of the day kuna kitu ambao kitamsukuma Mungu na akuepushe na yale ambao yanapangwa mabaya kwa ajili yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu hutetea watu wake, na wewe ni mmoja ambaye Mungu anastahili akaweza kukutetea. Yaweza kuwa kwamba hata mambo pengine unayokubana nayo, kuna mtu amefadhili mambo haya ukubane nayo, lakini Mungu anaposimama ndiye anakuwa mfadhili mkubwa upande wetu, na ni lazima kila ngome zianguke chini katika jina la Yesu Kristo. So ni jukumu yako jua kwamba ni lipi linatesa watu ndani ya huu mji, ni lipi ambao linatesa hata taifa letu, ni lipi ambao linasababisha kanisa inakosa nguvu ya kuinuka. Lazima tuwe na hicho kilio ndani yetu as a church. Hallelujah. Because we are the righteous of God. Daudi anasema ya kwamba since I was a young boy, tangia nilipokuwa kijana mdogo, na saa hii mimi ni mtu mzima, saa hii mimi ni mzee, sijaona watoto wa mwenye haki wameachwa. Mungu haiwezi kuacha mtu wake ambaye ni mwenye haki, ambaye anatembea katika njia zake. Bwana asifiwe sana. So I'm talking about serving God. Hallelujah. Na katika kutumikia Mungu, obedience is a requirement. Hallelujah. Kumtumikia Mungu, nasema ya kwamba kutii ni kwa muhimu sana. Maana nimesema ya kwamba hauwezi ukamtumikia mtu ambaye jambo la kwanza ni ya kwamba humpendi. Ni lazima huyu mtu ambaye unayemtumikia itakuwa kwamba unampenda mtu huyu, unamheshimu, na kwa sababu ya hiyo kumheshimu unaweza ukamtii. So nasema ya kwamba kutii is a requirement kwa mtu ambaye anayetumika. Haleluya. Na katika kutumika kwetu niseme hivi, wacha tufanye utumishi au kutumika kwetu ambao kutaweza kuzaa matunda, tuingie level ambao itasababisha kukazalike matunda. Vile Biblia inavyosema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Katika hiyo hali ya kwamba tunatakiwa tumtumikie Mungu. Unajua ikisema ya kwamba kwa moyo wako wote, ina maana ya kwamba moyo wako umembeba Mungu, moyo wako una mzigo na mambo ya Mungu, una mzigo kwa sababu ya watu ndani ya huu mji, una mzigo kwa sababu ya kanisa hili. Unampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. You are ready to sacrifice. You are ready to give yourself katika hali zozote, ili uone ya kwamba kuna jinsi unamtumikia Mungu. Kuna watu ambao walimtumikia Mungu kwa kumtii na kufanya mapenzi ya Mungu. Tunapojua mapenzi ya Mungu ni ya kwamba Mungu anatarajia nini kutoka kwetu. Why am I here? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo watu kama Daudi alijua kwamba in my generation, katika kizazi changu mimi nitamtumikia Mungu. Katika kizazi chako wakati uko na nguvu, ni vizuri mpendwa, tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu yote. Amina. Haleluya. Unapopenda mtu kwa moyo wako wote, kuna some extra mile huwa unaenda. Haufanyi mambo kumtendea mambo kwa kusukumwa sukumwa, lakini unakuta kuna msukumo, yani kuliko kusukumwa, lakini kuna msukumo unatoka ndani na unajikuta umefanya kile ambacho unastahili kumfanyia yule mtu. Na ndipo nakuja kwako mchana wa leo, let us serve our God with all our heart, with all our mind, with our soul, with all our strength. Bwana asifiwe sana. Tusitumikia Mungu kana kwamba tumekuja mikono. Let us stretch our hearts tukaweza kumtumikia Mungu. Tuwe na huo msukumo uzalike ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunastahili kumtumikia Mungu. Na niseme ya kwamba to serve God, it is not in vain. Amen. Our labor in the Lord, it is not in vain. Na ningetaka tuangalie faida ambayo tunapata katika kumtumikia Mungu. Faida tunazopata katika kumtumikia Mungu. 1 John chapter 3 and verses number 15. Yohana 3 na mstari wake wa 15. Amen. Unajua Yesu wakati mmoja wanafunzi wanamuuliza, si tuliacha kazi zetu na tukaacha mambo yetu tukakufuata? Na labda wanaangalia kwa na wale wengine tuliwaacha tunaona wanaendelea na shughuli zao. Sasa sisi tutaabulia nini? Bwana asifiwe sana. Unajua ni vizuri pia uulize, kweli pastor, vile unavyosema ni kweli, lakini sasa baada ya mambo haya sisi tutaabulia nini? Na naona ya kwamba it was a genuine question. Haikuwa swali la fujo au siasa, hapana. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu anawaambia kwamba Kuna malipo, sio hapa dunia hii na hata. Amen. Nisome mstari wa 15. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Ile point ambayo ninatafuta ni ya faida tunaopata katika kumtumikia Mungu. One, we are promised eternal life. Tumeahidiwa uzima wa milele katika kumtumikia Mungu. Na nimesema kwamba katika kumtumikia Mungu ni kwa jinsi umempenda Mungu. Ndiyo hiyo utaelewa mapenzi ya Mungu. Na utakapoelewa mapenzi ya Mungu na uanze kutembea na kufanya hayo yaliyo mapenzi ya Mungu, itasababisha utagusa moyo wa Mungu na itakufungulia milango. Na mimi nataka niseme ya kwamba uzima wa milele, eternal life, ni ya kwamba imehakikishwa, umehakikishiwa uzima wa milele. Katika kumtumikia Mungu haitakuwa hasara mwisho wa mambo yote. Na nafikia kwamba hata hilo Yesu aliwaambia wanafunzi walipokuwa wanamuuliza hiyo swali, na akawaambia kwamba hata katika uzima wa milele, katika ndani ya ufalme wa Mungu, katika nchi ya ahadi tunaoenda, ni ya kwamba muko na nafasi. Kwa hivyo mimi na wewe, kwa sababu ya kumwamini huyu Mungu na kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu, na tukampa nafasi ndani ya maisha yetu, na tukaamua kujiachilia ili tukaweze kumtumikia Mungu, sisi tumeahidiwa uzima wa milele. Kwa hivyo ni ya kwamba tunaenda safari ambayo iko na mahali pazuri pa kumalizia. Hatuendi safari ambao hatujui tunaenda wapi. Haleluya. Anayefanya kazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 huwa anajua ya kwamba mimi mwisho wa mwezi kuna kitu ninatarajia baada ya kutumika, baada ya kuhudumia kazi ambayo serikali imenipatia. Ninajua kwamba mwisho wa mambo haya, mwisho wa mwezi, kuna mahali nitaingia nami nitapokea. Bwana asifiwe sana. Nitapokea malipo. Na mtu yule anakuwa na wazo la kuwa na bidii na kuwa mwaminifu katika ile kazi amepewa, kwa sababu anaelewa katika kazi hii sifanyi tu, bali najua kwamba mwisho wa mwezi huu kuna mapokeo ambayo nitapokea. Na mimi ninataka nikuhakikishia kwamba hata kwa Mungu ni hivyo. Tunapomtumikia, as we serve God, mbeleni kuna mambo mengi ambayo tumeahidiwa. Na ninasema ya kwamba jambo moja ni uzima wa milele. Wapendwa, nataka niseme ya kwamba mbingu iko. Heaven is real. Bwana asifiwe sana. As the earth is real, heaven and hell, they are real. Na kama vile dunia imetengenezewa watu na kuna watu wanakaa kwenye hii dunia, na hata mbingu imetengenezewa watu na kuna watu wataingia kwa hiyo mbingu. Na kama vile jehanamu imetengenezewa watu, hata hiyo jehanamu itaingia watu. Hiyo ni mambo ambayo iko kwenye maandiko. Bwana asifiwe sana. So hatukai kana kwamba hatuna mwongozo. So najua kwamba mimi ninapomtumikia Mungu, najua kwamba mwisho wa mambo haya kumeahidiwa uzima wa milele, na ni haki yako kuingia katika uzima wa milele. It is my prayer that you shall not miss. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, geukia mtu mwambie, mpendwa, naomba tukutane huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tule tukutane, tukutane na akina Musa, tukutane na akina Ibrahimu, tukutane na wale mitume wengine, tukutane na akina Yohana, tukutane na hao wengine akina Elisha. Bwana asifiwe sana. Maana iko na tumeahidiwa, we are going somewhere. Lakini hatutaingia tu kienyeji kienyeji. We have a role to play and it is to serve God. Bwana asifiwe sana. Tumtumikie Mungu wakati kungali mchana. Haleluya. Tumtumikie Mungu wakati tungali tuko na nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba ya kwamba tumtumikie Mungu zaidi, hasa wakati tuko wachanga. Isiwe mambo ya Mungu wewe ni kama unasukumiwa, ni kama unalazimishwa, ni kama haujaelewa. Maana Ukifanya kitu na mtu ambaye sio mwelewa, atakupatia kipindi kingumu. Amen. Lakini ukifanya mtu ambaye anaelewa, tusimpatie Mungu kipindi kingumu. Amen. Kama jinsi ulivyoamua, mpendwa, naomba ya kwamba wacha tuchukue gia ingine, tusiwe na mzaha. Amina. Penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa nafsi yako yote, with all your strength. Let us serve God. Tuko pamoja wapendwa? Hallelujah. Na ya pili, as you serve God, God gives you favor before men. Bwana asifiwe sana. Tunapomtumikia Mungu, Bwana hutupatia kibali hata mbele ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale watu ambao wamemtumikia Mungu, na nitumie mfano wa watu wengine kama akina David ambao walimtumikia Mungu, walipata heshima, Mungu aliwaheshimisha, walipata kibali. Mzee wa imani ambaye ni Ibrahimu alimtumikia Mungu kwa nguvu zake zote. Alipoitwa na Mungu na Mungu akaona ya kwamba ananifaa, na ndipo Genesis 12 anamuita na kumtuma na kumwambia kuna mahali anamtuma aende katika hiyo nchi, pande hizo za huko Kanani. Anapomtuma alijua ya kwamba akiwa katika hii maeneo ako anaweza asinitumikie vizuri, kwa sababu kuna mambo labda wamezoea ya kuabudu miungu na kuamini mizimu na kupatia kumwaga pombe kwa wale wazee wa zamani. Yaani kulikuwa na hiyo hali, alikuwa amezoea hiyo mambo ya miungu ya milimani, miungu ya kwenye chini ya miti na kwenye mapango. Lakini sasa anataka amtumikie, na akaona ya kwamba kwa sababu nina kizazi nataka niinue cha kunitumikia. Akapendezwa na Ibrahimu na anamtuma na anamwambia aende katika nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu Ibrahimu alimpenda Mungu na akaelewa Mungu, Biblia inasema ya kwamba hata ukisoma pale katika ule mlango wa 12, nafikiri pale kwenye mlango mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba na wakati Ibrahimu ameenda katika zile nchi ambao ametumwa, Biblia inasema ya kwamba jambo moja aliyofanya alipokuta wenyeji wa nchi ile, kile alifanya kwanza, aliinua madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna jinsi alimheshimu Mungu, kuna jinsi alimjua Mungu, kuna jinsi alimtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. So alijua mahali ambapo nimeenda, na Mungu akazungumza naye na kumwambia kwamba mahali hapa mimi ninakupatia pamoja na uzao wako. Biblia inasema ya kwamba kile Ibrahimu alifanya, alimuinulia Mungu ibada. Alipenda kumtumikia Mungu, alipenda kumhudumia Mungu. So Biblia inasema kwamba akainua madhabahu mahali pale. So ni jukumu yako mimi na wewe katika hali ya kumtumikia Mungu, katika hali ya kufanyia Mungu ibada, pia ni vizuri tunaelewa jinsi ya kumuinulia Mungu madhabahu, maana alijua kwamba ushindi wake umefichwa ndani ya madhabahu ambao amemuinulia Mungu. So yeye aliheshimu madhabahu na akajua kwamba kwa sababu hizi nchi ambayo ninaingia, watu wako na madhabahu zao, watu wana miungu yao ambao wanaabudu, lakini mimi nimekuja na nimetumwa na Mungu, na mimi najua kwamba nimembeba Mungu wangu. So kile kiko ni ya kwamba mimi nataka nimheshimishe Mungu, na kwa sababu ninamwamini Mungu, basi mimi namuinulia Mungu madhabahu ndani ya huu mji, maana najua kwamba nitakapoinua hii madhabahu, Bwana asifiwe sana, nitatembea katika ushindi. So ndani ya Ibrahimu alijaa ibada. Haleluya. Na sio hiyo sehemu tu, kuna zingine alienda, anaenda nasikia kwamba na akamuinulia Mungu madhabahu, akaenda na akamuinulia Mungu madhabahu. Na najua kwamba kumuinulia Mungu madhabahu kuna mambo ilifanyika, kuna dhabihu alifanya, kuna maagano yalifanywa mahali pale. So hakuwa anafanya hivi hivi, ni ya kwamba alijua kwamba kuna madhabahu ambao anainua, na anajua kwamba nguvu ya madhabahu iko na dhabihu, kwa sababu anajua kwamba kile ambao ninang'ang'ana nacho, zile madhabahu zingine ambazo zimeinuliwa pia hizo zilitolewa dhabihu ili zikaweze kuwa na nguvu ya kuweza kusimamisha watu hawa na miungu yao, maana zilitolewa dhabihu ili na mimi nikaweze kuwa na ushindi juu ya kile ambao walifanya, na mimi lazima nimuinulie Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So yeye kutoa kwa sababu ya kumuinua Mungu haikuwa ni shida kwake. Ukisoma katika mlango wa 22 Genesis, kuna kisa ambao tunaelezewa Ibrahimu ameongeleshwa na Mungu na nabii kwamba aende amtolee Mungu sadaka, na nabii kwamba na sadaka ni mwanao ambao utaenda kunitolea. Bwana asifiwe sana. I'm talking about serving God. Serving God is doing the will of God. Kumtumikia Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo Ibrahimu ameambiwa amtoe mwanae wa pekee ambaye amemngojea kwa miaka mingi, anakuja kumpata akiwa na miaka 100. Lakini naona kwa sababu alijua kumtumikia Mungu kwa moyo wake wote, hangeweza kujizuia, he could not hesitate. Na ndiposa unakuta ya kwamba yeye hata hasikii kama ni kitu. Bwana asifiwe sana. Ijapokuwa ilikuwa ni nzito. Amina. Lakini alijua kwamba kumtii Mungu kuna baraka. Haleluya. Kufanya mapenzi ya Mungu kuna baraka. Mungu anasema nini? Mungu anataka mimi nifanye nini? Bwana asifiwe sana. Because it is good to seek the voice of God. Mungu anasema nini? Niko katika huu mji, niko kwenye hii kanisa. Je, mimi ni wa kuongeza tu idadi? Niko Taveta tu kufanya biashara, au kuna jambo nastahili kufanya ndani ya huu mji kwa sababu ya Mungu? Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Na Ibrahimu akawa na kipindi kingumu, lakini hakuacha kufanya vile alivyokuwa ameagizwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo nasema ya kwamba na akaenda na yule kijana na zile punda na wale wafanyakazi, lakini walipokuwa wamekaribia katika ule mlima wa Moria, mahali alihitajika akaweze kutoa ile sadaka na dhabihu, Biblia inasema ya kwamba akaambia wale vijana wale wakazi, akawaambia kwamba warudi, aachwe yeye na kijana waende wakamfanyia Mungu ibada, maana alijua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alijua jambo moja, nikienda na hawa watu pale kwa ule mlima na nishike huu kijana nianze kumchinja, hawa watanizuia. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wako na wamependa kumtumikia Mungu sana na wamejitolea kumfanyia Mungu kazi sana, lakini wengine wamemalizwa na company. Sema company. Bwana asifiwe sana. Wengi wamemalizwa na company. Company ni wale watu wanaotembea na wao. Wao hawana maono kama hiyo uko nao. Wewe kuna kiwango ulikuwa umefika. So Ibrahimu alijua siri hii ya kwamba kuna watu ukienda na wao watakuvunja moyo. Maana inapofika ni kumtumikia Mungu katika hiyo level, kuna watu watakuvunja moyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So watu wengi wamefifia na wamedidimia, wamenyonywa, wamekaushwa kwa sababu wameingia na kampani za watu, watu ambao hawana mzigo wa Mungu. Maana kuna eneo lilikuwa hata juzi nilikuwa nisema ya kwamba nakuta mtu kweli amekuwa mzuri kwa ibada za katikati ya wiki haumkosi. Huyu mpendwa, ibada ya kwanza ya Sunday na hata ibada ya pili tuko naye. Ukija Monday kwa maombi tuko naye. Ukija kama ni Thursday tuko naye. Tukiwa na kesha haumkosi. Ikifika ni wakati wa kutoa, yeye hana shida, lakini anaendelea anaendelea. Kwanza akijua siku hiyo kuna mchango, siku hiyo kwanza hakuji kanisani. Hata kuna watu nimeshaweka alama kwa hii church. Tukiwa na mchango najua hawezi kuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na huyo mpendwa alikuwa amejitolea, lakini unaona anaanza kufifia kwa ibada, ni kama anakuja, ni kama hakuji, ni kama yuko, ni kama hayuko. Yaani anakuja, kuna ile tunaita technical appearance. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa kwa ibada. Bwana asifiwe sana. Na mwingine ndio ukimuuliza matangazo imetangazwa nini, hata hana habari. Kuna watu wengi hapa hata tukifanya matangazo, ukimuuliza kile tu kimetangazwa hana habari. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Nikuje kuje au niache? Nisongee songee? Bwana asifiwe sana. Maana ninatamani ya kwamba mpendwa, kama ni kutumika na umeokoka, wacha tumtumikie Mungu bila mzaha. Bwana asifiwe sana. Hiyo kujikokota kokota, unaketi na watu ambao hawana msukumo wa Mungu, hawana kiu ya Mungu, wako tu ni wakuwa kanisani na kukagua, anakuketisha, anaanza kuvuja moyo. Sasa unaanza kupunguza kuja kanisani. Ibada ya Sunday inakuwa kama kubahatisha bahatisha. Yaani zile Sunday unakuja kanisani ni chache kuliko zile ambao umekosa kwa mwaka. Mpendwa, you are confused. Kama zile Sundays unazokuja kanisani ndio chache kuliko zile ambao unakosa kuja, mpendwa, uko na shida. Nasema ya kwamba jiite kama mkutano. Bwana asifiwe sana. Rudi kwenye makutano ya njia, uketi na ujiite kama mkutano na umwalike Roho Mtakatifu muwe na yeye ili kidogo akusaidie. Bwana asifiwe sana. I'm saying go back to the drawing board. Ujihoji na ujue kwamba ni nini. Maana hii ni mambo, unajua ni kama wale watu tu wanaoingia kwenye ndoa. Unakuta ya kwamba walianza vizuri, wameenda wamefika mahali, sasa huyu mzee vile ameanza kutembea na wazee wengine kule nje. Wengine mwanamke, unajua, kwa sasa kunaanza hizo story. Sasa unakuta huyu ndugu ameanza kuwa mtu akisemeshwa anapandisha hasira mpaka unaona hii mishipa inasimama, kwa sababu kuna maswali hataki kuulizwa. Lakini naomba ya kwamba hiyo gia tumeanza nayo tusonge na Bwana asifiwe sana. Usikubali kunyonywa. Unanyonywa mpaka unakaushwa, kile kiko ndani kinanyonywa, unabaki kama likapu. Wakati mmoja nilikuwa nikisema ya kwamba ni kama vile buibui inavyofunika yule mdudu, labda ni mende, na anaweka sumu. Kwanza unawekwa sumu, ukiwekwa sumu sasa unaanza kunyonywa, unaanza kumalizwa, unaanza kumalizwa. Mpendwa, sema hapana, sasa enough is enough. Bwana asifiwe sana. Ninarudi katika ile level mimi nilikuwa. Mbona husikii huo msukumo wa maombi? Mbona husikii hiyo kiu? Unajua ni vizuri ujiulize, kuna kitu kimeingia kibaya. Kuna watu umeanza kuongea na wao, kuna watu umeanza kuona, unaona hata fulani hata Bwana asifiwe sana. Unajua unaweza kuwa kwamba labda haujakuwa kanisani sana kwa siku nyingi na ukaanza kuona ya kwamba na hata fulani si nimkutaka kanisani, lakini naonaga yeye shirika za katikati ya wiki haendagi. Ninasema kwamba wachana na huyo. Bwana asifiwe sana. Achana na huu mwito, wewe ndio uliitwa. Amen. Maana mimi nikiitwa niliitwa kivyangu, mke wangu aliitwa kivyangu, na wewe uliitwa kivyako, na mwingine aliitwa kivyake. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri uelewe kwamba laini yangu ni ipi ambayo nitakanyangia. So Ibrahimu alijua hiyo hali, alielewa watu. Amen. Kuna watu hawana mzigo na mambo ya Mungu. Kuna watu ambao hawajamuelewa. Kuna kiwango Ibrahimu alimuelewa Mungu na akajua kwamba hao hawajafika hiyo level. Na itakuwa ni vibaya wewe uko level ya juu alafu unateremshwa. Baadaye unyanyue mtu muinue, wewe ndio unaanza kunyonywa. Haleluya. Unajua siku moja nilikuwa nikisema kwamba hata sikubali ile mambo ya kwamba wewe unakuwa ni mtu wa kupitia watu. Nitakupitia nikikuita tuende kanisani. Hapana. Utakuja ukifika ukute ndio anajiandaa kuingia bafuni. Hata kuchelewesha hapo. Na wewe sasa inaanza kufifia, inaanza kufifia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna ile nasema kwamba ile mazoea. Na saa zingine hii huwa ina affect watu wa zamani. Amen. Sema Eronda Brothers. Hallelujah. Ni vizuri tuwe makini. So mimi nasema ya kwamba Ibrahimu alijua hawa wapendwa nikienda nao pale, kile nitaenda kufanya, level yao ya imani haijafika. So kile watakuwa wataanza kunivuja moyo, wataanza kunichallenge na nishindwe kufanya kile Mungu anataka nikafanye. So wengi wamemalizwa hapo njiani. Nasema ya kwamba kuwa kama Ibrahimu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unaelewa mtu, unajua kwamba huyu vile naona tukianza kwenda na huyu, huyu atanirudisha nyuma. Bwana asifiwe. Mwingine tulikuwa mwaminifu sana hata katika kulipa fungu la 10, lakini kuna mahali ulifika kwa sababu ya kutembea na watu fulani, wanakujaza, wanaanza kukadiria sijui mistari gani, wanaanza kukuambia sijui nani, yaani mambo mengi. Haleluya. Wewe saa yote ni kufuatana fuatana na pastor. Wewe saa yote ni kuwa kanisani kanisani, lakini nasema ya kwamba Our labor in the Lord, it is not in vain. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo utasimama nao msimamo kama Ibrahimu. Maana Ibrahimu alitumia huo msimamo na akaacha wale jamaa na akapanda kwa mlima. Wapendwa, wacha tupande kwa mlima. Bwana asifiwe sana. Huko kwa mlima tutakutana na Mungu. Maana ndugu yetu au huyu mzee Ibrahimu alipopanda kwa mlima, Mungu alimshangaza kwa mshangao mkubwa. Maana Mungu aliona mtu ambaye amemaanisha. Sio rahisi uambie utoe mwanao. Na hii sio story ambayo imebuniwa, sio mafumbo ambayo inatolewa kama mafumbo. Hapana, ni jambo ambalo lilifanyika. It was a real story. Amen. Ili tuone kiwango cha imani, level yako kumtumikia Mungu imefika wapi? Amina. Na hapo anaenda sio mahali hapa karibu, ilikuwa ni safari ya kama siku 3. Na nashuku kwa sababu Mungu ni kama alikuwa anampima, wacha nimpe siku 3 nione kama atabadilisha mawazo. Lakini Ibrahim bado alikuwa amesimamia pale pale. From day one to the last day, he was still firm. Nasema ya kwamba kuanzia Januari mpaka Disemba, mpendwa, simama mahali. Haleluya. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu yetu alipopanda mlimani, Biblia inasema ya kwamba na kachukua kisu achinje yule kijana, kwa sababu kuna kiwango alimtumikia Mungu ambao sio cha kawaida. Na nimesema ya kwamba utakapomtumikia Mungu kwa jinsi hiyo, Mungu atasababisha upate kibali kwa watu. Maana ukipata kibali kwa Mungu, atasababisha utapata kibali kwa watu. That one will be inevitable. Lazima utapata kibali kwa watu. Hallelujah. Si uniruhusu nisome katika Genesis 23 kuanzia mstari hapo wa kwanza. Basi Mwanzo 23 mstari wa kwanza. Basi umri wake Sara ulikuwa miaka 127, ndio umri wake Sara. Sara akafa katika Kiriath Arba, ndio Hebroni, katika nchi ya Kanani. Ibrahimu akaja akamlilia Sara na kumwombolezea. So Sara amepumzika. Mstari wa 3, akaondoka Ibrahimu kutoka mbele ya maiti wake, akasema na wazawa wa Hethi akinena. So akaongea na watu wa ile akasema, mimi ni mgeni, ninatembea kwenu, nipeni mahali pa kuzikia kwenu pawe pangu, nimzike maiti wangu atoke mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika huo mstari wa 4. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna kitu nitaka niangalie hapo katika hiyo 23 mstari wa 4. Hapo mstari wa 4 nasema kwamba here I am a stranger and a foreigner among you. Please sell, sema niuzie. Please sell me a piece of land so I can give my wife a proper burial. Kwa hivyo anaomba auziwe mahali ye Ibrahimu. Hallelujah. The Hittites replied to Ibrahim. Mstari wa 6 anasema listen. Acha nisome kwa Kiswahili ili sichukue muda mrefu. Mstari wa 6 anasema kwamba watano, wazawa wa Hethi wakamjibu Ibrahimu wakamwambia, tusikie e Bwana, ndiwe mtu mkuu sana kwetu, uzike maiti wako katika kaburi lile utakalochagua katika makaburi yetu. Hapana mtu kwetu atakaye kuzuilia kaburi lake usizike maiti wako. Ibrahimu akaondoka akainama mbele ya watu wa nchi, mbele ya hao wazawa wa Hethi, naye akazungumza nao akisema, ikiwa nia yenu nimzike maiti wangu atoke mbele yangu, munisikie mukaniombee kwa Efroni binti Sohari, ili kwamba anipe pango ya Makpela iliyo katika mpaka wa shamba lake, na anipe kwa kina kilicho kamili katikati yenu, iwe miliki yangu ya kuzika. Basi Efron alikuwa akiketi kati ya wazao wa Efron. Efron Mhiti akamjibu Ibrahimu na wazao wa Hethi wanasikiliza, hata watu wote waingiao mlango wa mji wake, akasema, sivyo bwana wangu, unisikilize. Lile shamba Nakupa, na pango iliyomo nakupa, mbele ya wana watu wangu nakupa, uzike maiti wako. Bwana asifiwe sana. Talking about benefits of serving the Lord. And another benefit nimesema ya kwamba God will give you favor before men. Amen. Nafikiri kwamba imeeleweka. Ibrahimu amefiwa na mke wake na anashindwa atazika mke wake wapi. Akaona kwa sababu ako katika nchi ya kigeni na hana mahali pake, basi niuzieni mahali, sehemu ya shamba mniuzie ili nikaweze kuzika mke wangu. Na Biblia inasema ya kwamba na watu wale waliposikia vile Ibrahimu amesema, Biblia inasema ya kwamba na watu wale wakakusanyika na wakawaambia, ewe bwana wangu. Bwana asifiwe sana. Yaani ye amekuwa mwenzao, so hawamuoni kama mgeni, wanamuona kama mwenzao, na ndipo wanamwambia kamwe sisi hatuwezi tukakuuzia shamba. Kila utafanya we, angalia mahali utaona panakufaa ukaweze kuzika mke wako, hiyo haina shida, wewe nenda ukamzike. Na hata kwa Ibrahimu inakuwa ngumu, ndipo anaenda sehemu ingine anauliza, na jibu anaambiwa hivyo hivyo ya kwamba sisi vile tumekujua. Bwana asifiwe sana. So kuna kitu Mungu anapanda ndani ya watu kukuhusu. Mambo mengine ambayo ungeng'ang'ana kuyafanya, lakini Mungu anainua watu ambao wanabeba shida yako kama shida yao. Sasa wewe unabaki haung'ang'ani. Naongea kwamba kuna faida katika kumtumikia Mungu. Ibrahimu alimtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Mahali popote alipotumwa na Mungu alienda. Kile alihitajika akafanya kwa ajili ya Mungu, yeye alifanya, hakujizuia. Praise the name of the Lord. Alifanya mambo yale, na huo mpira sasa uko kwetu. Mpendwa, usichoke kumtumikia Mungu. Na nimesema ya kwamba kuna watu itabidi uzibe masikio, kuna watu itabidi ujiepushe na wao, maana watakunyonya, watakukausha, utabaki mtupu, utabaki sasa kuwa mtu wa kufanyaje? Wa kukagua. Kija hapa kanisani ni kukagua vile mavazi watu wamevaa, vile waliokuwa naiba hapa madhabahuni, vile walikuwa, vile aliyekuwa na hubiri, vile hakukuwa na upenyo. Yaani kwa sababu wewe ni mkavu. Bwana asifiwe sana. Na ukidai ya kwamba kuna ndoto unaoteshwa, ulionyeshwa watu wakiwa uchi. Yaani huonyeshwi wewe, unaonyeshwa watu. Unajua ingekuwa ni ule mzee anaitwa Ng'ang'a aseme kwamba usilete kisirani yako hapa. Apostle Ng'ang'a ndiye anasema usilete kisirani yako hapa. Lakini kile ninasema ni ya kwamba wapendwa, let us serve our God with all our heart, with all our mind. It is not in vain to serve God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yeye alikubali kutoa mwanae sacrifice kwa sababu ya Mungu. When we serve God from the depth of our hearts, our enemies becomes the enemies of God. When we serve God from the deepest part of our hearts, our enemies becomes enemies of God. Tunapomtumikia Mungu kwa nguvu zetu zote na kwa mioyo yetu yote, maadui zetu wanakuwa maadui wa Mungu. Mungu anakuja anasimama kwenye nafasi na kupigana kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vita zitainuka, kuna vita maadui watakuinukia kupigana na wewe, lakini wanapoinuka kusimama na wewe, Mungu anaashiria jeshi la malaika. Malaika ni nani? Ni Mikaeli ama ni Gabrieli? Mikaeli anatumwa, Gabrieli. Bwana asifiwe sana. Anatumwa ili aje asimame kwenye nafasi mahali ambapo unakaa umechanganyikiwa, na malaika anatumwa kuja na ujumbe, na malaika anatumwa anakuja kama jeshi ili apigane vita vyako. Bwana asifiwe sana. Yaani adui yako anakuwa adui wa Mungu. Mungu anachukua hiyo nafasi na anaanza kudeal na adui zako. May that be your portion. Hallelujah. Exodus 23. Exodus 23 mstari wa 20. Tazama mstari wa 20. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala musimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini mstari wa 22, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana Yesu asifiwe sana. So anaambia hawa na Israeli ya kwamba natuma malaika na kuna maagizo ambayo atawapatia, mkiatii haya maagizo, mkifanya mapenzi yangu, nami kuna kitu nitainua. Anayeinuka kukupiga, mimi nitakuwa adui kwako. Anayeinuka kukutesa, mimi nitakuwa mtesi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba kumtumikia Mungu, it is not in vain. There are benefits kwa sababu ya kumsafu Mungu. Na ni ombi yangu ya kwamba tumsafu Mungu katika jina la Yesu. Mtu ambaye amepanga njama ya kukuangamiza, naye Mungu kuna kiwango anainua. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba watakuja kwa njia moja, lakini Mungu atawatawanya kwa njia saba. Hiyo ndio wakati Mungu amesimama ili kupigana vita vyako, kwa sababu na wewe kuna jinsi umemheshimisha Mungu, kuna jinsi umemtumikia Mungu, umegusa moyo wa Mungu katika kumtumikia. Ndipo anasema ya kwamba watakaoinua uadui kwako, na mimi nitakuwa adui kwao. Watakaoinuka kukutesa, na mimi nitainuka kuwatesa. So wote ambao wanaopanga njama na wanaokukalia kikao ili wajaribu kukutesa, ili wajaribu kuangusha maisha yako, nataka nikwambia kwamba mchana wa leo Mungu atainua mateso juu ya hao watu. Mungu atawapiga na ukoma, Mungu atawapiga na magonjwa kwa ajili yako, maana umegusa moyo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna jinsi umetembea na Mungu mpaka umegusa moyo wa Mungu. Kuna jinsi umemsukuma Mungu, macho yake yamekuwa wazi, halali wala hasinzii kwa ajili yako, na anakupangia mipango miema. Kwa hivyo hata adui, kila silaha yote adui anayoinua kwa ajili yako, Mungu anasema ya kwamba ataiangusha hiyo silaha na atapiga maadui zako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So wakati maadui wanapoinuka, ndivyo hivyo naye Mungu anainuka ili akawapige, na ukaone uaminifu wa Mungu, na ukaone ukuu wa Mungu. Haleluya. Na watu wafike waseme ya kwamba walikanyaga adhiwaya, wajue ya kwamba tulicheza na huyu, kumbe mambo imetugeuka. Walijaribu kurusha uchawi, lakini yale mambo waliokuwa narusha, hiyo mambo imechukuliwa na ikawarudia wao. Wao walikusudia kuangamize, lakini Bwana anasema ya kwamba wakija na hiyo njia moja, kile nitakachowafanyia na jinsi watakavyotawanyika, watakimbia kwa njia saba. Haleluya. In other words, watakuwa confused. Hawataweza kukuangusha, hawataweza kukutesa. Wakijaribu kukutesa, naye Mungu anawatesa. Praise the name of the Lord. Ndipo anaongea na wana wa Israeli ya kwamba mtakaponitumikia na mimi kuna kiwango nitainua adui zenu. Hallelujah. Sema, may all my enemies become enemies of God in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta watu kama David hawakuwa na hofu, walimwelewa Mungu, walijua kwamba hata Goliath akija kama adui, lakini ya kwamba Mungu atainuka na atakuwa adui wa yule Goliath na atamwangusha. Ndipo anapoandika Zaburi zake, hata Zaburi 23 ya kwamba wewe Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Na ndipo endelea na kusema ya kwamba ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi sina hofu, kwa sababu Bwana yu pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako zinanifariji. Praise the name of the Lord. Haleluya. Yaani hata mahali amefikishwa anaona kifo na mauti. Yeye anasema ya kwamba mimi siogopi, maana najua kwamba Bwana kuna kiwango atainua mbele ya maadui zangu. Na ndipo anasema hata meza naandaa mbele ya maadui zangu, na waone ya kwamba kuna mahali Mungu amenitoa. May that be your portion. Haleluya. Na kutoka kwenye madhabahu haya ninatangazia maadui zako wanapokuinukia, Naye Mungu akainuke na akawapige kwa upofu na akawapige mara saba. Mapigo atakayopata itawatesa kutoka kizazi hadi kizazi katika jina la Yesu. Wote wanainua mateso ili watese watoto wako, ili watese ndoa yako, ili watese maisha yako, ili wakuangushe. Ninaomba mchana wa leo, kama ilivyo neno la Mungu alivyosema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 23 na mstari wa 22 ya kwamba na atatesa wale wanaotutesa. Ninatangaza mambo haya na Mungu akatese wale ambao wanainuka kututesa. Wametutesa kwa miaka mingi, lakini tuko hapa tuseme ya kwamba enough, enough. May God raise a standard. Bwana inuka na ukaangushe maadui zetu katika jina la Yesu. Natangaza maadui wa madhabahu haya ni lazima waanguke katika jina la Yesu. Maadui wa huduma hii ni lazima waanguke katika jina la Yesu. Maadui wa ndoa yako ni lazima waanguke katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana afanye confusion. Mungu awachanganye katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uoga hautakuwa sehemu yetu katika jina la Yesu. Niruhusu nimalizie na mstari huu wa Psalm 69. Zaburi 69 ndio nataka nimalizie nayo na mstari wa 22. Nasema hivi: meza yao mbele yao na iwe mtego, naam wakiwa salama na iwe tanzi. Macho yao yatiwe giza wasione, na viuno vyao vitetemeshe daima. Haleluya. Kwa hivyo wanasema ya kwamba macho ya hao watesi wetu Bwana atayatia giza, na hata viuno vyao vitatetemeshwa daima. In other words, ya kwamba hawataweza mahali wanataka kusimama wakuangushe, hawataweza. Na macho yao, Biblia inasema ya kwamba Mungu anawashughulikia, macho yao yatatiwa giza katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. May God rebuke your haters. May God rebuke your enemies katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. May God reduce to nothing the efforts of my enemies. They are planning to attack me in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna mtu amesikia kukorogeka kumtumikia Mungu katika nafasi nyingine. Naomba tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. So nimesema ya kwamba as we serve God, one thing we are promised, tumehakikishiwa uzima wa milele. Na jambo la pili ni ya kwamba tumehakikishiwa kwamba Mungu atatupatia kibali mbele za watu. Na jambo la tatu ni ya kwamba maadui zetu watakuwa maadui za Mungu. Mungu atainua uadui, atawapiga watesi wetu, Mungu atawatesa. Baba, ninakuinua mchana wa leo. Naomba Bwana kibali cha neno lako lienende pamoja nasi. Umetangulia kutuambia kwamba maneno haya sio maneno matupu, they are not just empty words, but they carry life in them. Ya kwamba Bwana maneno haya yatatupatia uzima na kufurahia kuishi maisha marefu. Naomba Bwana mchana wa leo kukapatikane mtu ambaye Bwana anajiondoa katika mambo ambayo imemfunga, katika company, katika kusanyiko ambayo na marafiki amekuwa akitembea na wao na wamemweka chini na wamemuyeusha na kumweka chini. Baba, naomba ndani ya mpendwa huyu ukawashe moto mpya, neno hili likaweze kukoroga maisha yake na akaweze kuinuka mpya, atembee katika ukuu, atembee katika neema ya Mungu. Mtu ambaye Bwana atakuwa na kiu ya Mungu. Ninaombea wapendwa hawa hawatarudi chini, bali Bwana unaenda kuwainua, watie nguvu ewe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hawatakosekana kwa maombi, hawatakosekana kwa ibada za katikati ya wiki, hawatakuwa na mzaha na ibada za Jumapili katika jina la Yesu Kristo. Katika kila maeneo Bwana anapohitajika, wacha Bwana wapendwa hawa wakapatikane katika jina la Yesu. Umesema ya kwamba ndani ya huu mji Have a divine assignment, my Father, for you. It is my prayer, may our minds and our eyes be opened, oh dear Lord, and see what we are supposed to do, oh God, ili Bwana tukuheshimishe katika huu mji katika jina la Yesu, ili kutajwa kwako ndani ya huu mji kukaweze kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatubariki kupitia hili neno. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.